Wote wanapambana na adui mmoja, lakini sawa, ni raia wa kawaida tu, wameamua kuingia msituni na wanajeshi wanapambana na kitu ambacho hawakijui.
Wa kupitia. Huyu ni mjeshi kutoka Marekani na ni rafiki wa jeshi la Kenya.
Nafikiri umemsikia anaongea Kiswahili.
Anivukishe mpaka.
Ameamrishwa.
Ameamrishwa amvukishe mpaka. Huyu ni askari wa jeshi la Kimarekani, ametumwa amvukishe binti mpaka.
Hakuna jeshi la Marekani hapa.
Akaambia hakuna jeshi la Marekani hapa. Unaongea Kiswahili.
Amrishi watu wako waweke silaha chini hapa.
Waambie watu wako waweke silaha chini.
Ndio mkubwa.
Ndio mkubwa, wewe ndio mkubwa.
Ni binadamu na tuko na kiu.
Tuko na maji tutawapatia.
Maji tutachukua.
Anakwambia tuko na maji tutawapatia, kama maji tutachukua.
Tuachilie.
Te.
Tafika
Kucheki jamaa na alama mkononi. Hiyo chata hiyo ndio inamponza hiyo. Bo.
Nini unasema nini?
Kumekucha. Bo ni askari wa SEALs. Ana uwezo. Huo ndio muujiza wake. Ghafla tu ameshageuka na shughuli imeisha. Da. SEALs huyo, SEALs wanapigana by sea, air and land. Wanapigana kote kote, nchi kavu, majini, baharini.
Enough of this bull.
Naona.
We're speaking English. What did he mean, the dish?
Sasa hivi wanaongea Kiingereza. Una maana gani kusema dish? Ni kwamba wenye chata hiyo ni askari ambao walikuwa wakilinda satellite fulani ambao ziko kwenye kambi moja au base ya Kimarekani. Huyu jamaa amepoteza kumbukumbu, kwa hiyo hajui hata nembo aliyowekewa, hajui ina maana gani. Inabidi apate msaada kwa watu wengine. Ni kwamba hiyo nembo